Na katika kanisa la All Saints hali ilikuwa hivi. Kanisa lilifunga milango siku ya Jumapili, jambo lisilo la kawaida. Lakini homa ya korona imewalazimu kuweka utepe wa kuwaonya waumini kwamba humu ndani hakuruhusiwi watu kukongamana. Viti vyote vilikuwa vimezingirwa na utepe huu. Hakuna muumini hata mmoja alithubutu kufika kanisani hii leo, ila walikutana tu kwa njia ya mtandao, kamera hizi zikiwa tayari kurekodi matukio moja kwa moja kuendeleza misa. Waumini nao walishauriwa kubaki nyumbani kuepuka maambukizi.
This church has been open for people Monday through to Sunday for about 103 years. And so we feel the pain of that people cannot gather, but we are also responsible leaders.
Katika kanisa la Parklands Baptist pia hapa hakukufika mtu, ila tu wafanyikazi hao kwenye chumba kimoja cha kutayarisha video. Kazi yao hii ilikuwa ni kuunganisha mitambo kuelekea mtandao wa YouTube ili kupeperusha ibada moja kwa moja kwenye simu. Kwa wale walioweza kupata data ya kufungua mtandao, ilionyesha kwamba tayari kanisa hili lilikuwa na waumini zaidi ya 1000 waliokuwa wakifuatilia ibada. Haya yote ni kwa ajili ya kuepusha waumini wake kuhusu athari ya kupata au kusambaza maradhi hatari ya korona.
We have been used to congregating in services, in buildings. But the Word of God is telling us that the church is not the building. The church is people. And where two or three gather in His name, the Lord is right there in the midst of them.
Hata hivyo, baadhi ya makanisa yalifungua milango yake. Katika kanisa la Jubilee maeneo ya Parklands waliendelea na ibada, lakini chini ya mikakati mipya. Walihakikisha kwamba ni idadi ndogo tu ya waumini walioruhusiwa kuingia kanisani, na waliofika ikawa kwamba lazima wameketi ama kuabudu wakiwa umbali wa mita 1.
This is a good time for us to really have family times, spending time caring for one another, checking out on our neighbors. This is a good time for that.
Kanisa Katoliki la Holy Family Basilica pia, kutoka mlangoni hadi kanisani, ni wazi kwamba maradhi ya korona yanachukuliwa kwa tahadhari. Misa iliendeshwa huku kila mmoja akiwa ameketi mita 1 kutoka kwa mwingine, na wakati wa kula sakramenti ni lazima sasa padri awape kwa mkono yao badala ya kuwalisha mdomoni. Haya yote ni kwa minajili ya kuhakikisha wamekabili kusambaa kwa maradhi ya korona kupitia mikutano ya makanisa au misikiti yote kote nchini. Dennis Matara, K24, Weekendi.